Come closer to me. Tokea hapo. Ndio baba, jina lako nani?
Jina yangu Jerome Musingo.
Jalome.
Jerome Musingo.
Aha. Kuna mic hapo? Aha. Haya, geuka hapa.
Ndio.
Jalome Msingo.
Jerome Musingo.
Unatokea wapi?
Nilitoka Kongo.
Hapa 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 unaishi wapi?
Hapa miko Boise hapa.
Boise hapa hapa. Tatizo lako lilikuwa nini Msingo?
Nilikuwa na hemorrhoid.
Ah, hemorrhoid.
Ilifanya mimi miaka mingi. Ilianza mitoka Kongo, nikakaa Uganda miaka 13 nilikuwa naye.
Okay.
Nikafika naye hapa. Hapa nilifika, nikaenda kwa dokta. Ilikuwa toka nje.
Sawa.
Njo wakakata, wakapunguza.
Ukarudi tena.
Sasa namna wanapunguza nikapata usalama ndogo. Lakini sasa ninaanza kusikia inaanza rudi mara nyingine.
Inaanza rudi. Kiuno akifanya kazi.
Pale iko na uma mbaya.
Eh?
Mgongo iko na ulikuwa uma mbaya.
Lakini baada ya maombezi?
Lakini sasa ninasikia pesi pesi.
Eh.
Pesi pesi.
Naijua. Wewe inama.
Ndio.
Inama. Inuka. Inama. Jamani, makofi yako wapi? Makofi yako wapi? Anasema alikuwa anasumbuliwa na hemorrhoid ambayo ni bawasiri Kiswahili.
He was going through hard time. He gets sick with hemorrhoid.
Alimemuuliza hapa chini, mkuta amechoka.
When he was sitting there, he was very tired.
Nikamwambia umeshapona, kimbia.
I said, you are healed, you can run.
Baada ya kukimbia kimbia na kufanya zoezi, kile kichukua kimemshika, kimemwachia.
After running and moving around, and he get healed.
Na Mungu amemponya kuanzia sasa katika jina la Yesu.
And God has healed you in Jesus' name.
Unayo furaha?
Sana, sana.
Unayo furaha?
Furaha sana.
Are you happy?
Unawaambiaje watu wa Boise?
Ninasema wakuje. Uponyaji iko.
Uponyaji iko.
Ndio.
Haleluya. Piga makofi.
Clap your hands for Jesus.
Mpepe Bwana.
Clap your hands for Jesus.
Haleluya. Unaitwa nani umesema?
Jerome.
Jerome. Jerome, Yesu akupe uzima. Bawasiri itoweke kwako kwa jina la Yesu. Upokee uzima kabisa, yasikurudie tena. Uwe mshuhuda kwa watu wa Boise katika jina la Yesu. Kimbia hapo watu waone. Huyo mzee. Huyo. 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 Huyo, huyo. Makofi.
Clap your hands for Jesus.
Naam. Jina lako mama?
Jina langu Antoinette.
What's your name?
Unatokea wapi Antoinette?
Niko wa Idaho lakini Twin Falls.
Aida. Aha.
Yeah.
Ulikuwa na matatizo gani na Yesu amekufanyia nini?
Matatizo yangu ni pressure.
Pressure. Kwa muda gani unateseka na pressure?
Yes. Zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10.
Yeah.
Tasio.
Yeah.
Tasio, si ndio?
Yes.
Yeah.
French hiyo.
Yes.
Yeah.
Tasio. Lakini hebu niambie, after prayer what Jesus has done to you?
Pamoja na hiyo pressure, nina miezi miwili nilikuwa natembea nasikia kama kidonda.
Okay.
Nakula lakini nasikia hapa ni kidonda.
Okay.
Nikikunywa nasikia ni kidonda. Ni muda wa miezi miwili niko hivyo. Na leo nimekuja kutoka nyumbani. Tuko ndani ya gari lakini niko nawaambia watoto najisikia vibaya.
Okay.
Lakini nitaenda tu. Lakini hapa tumemaliza kuomba. Nimesikia kama ile maumivu ya kidonda haipo.
Mpepe Bwana, mpepe Bwana, mpepe Bwana.
Clap your hands for Jesus.
Kwa hiyo kweli namshukuru Mungu na ukuu wake.
Amen.
Maana atabakia Mungu.
Amen.
Yes, yes.
Ninambariki sana jioni ya leo.
Mungu akupe uzima completely. Mateso ulio nayo ya pressure yakome kuanzia sasa. Ukimbie, ufanye kazi, ufanye shughuli zako kama dada mwingine. Pokea uzima huu kwa jina la Yesu.
Amen.
You are free.
Jesus' name.
Run, kimbia. Huyo mama anakwenda. Huyo. Huyo mama anakwenda. Huyo. Mpepe Yesu, mpepe Yesu.
Clap your hands for Jesus.
Huyo mama anakwenda. Huyo. Huyo mama anakwenda.
Clap your hands for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Can I hear your big amen?
Amen.
Haya, dada, jina lako nani?
Kwa majina naitwa Beatrice.
Natokea hapa hapa Idaho.
Niko tu hapa wa Idaho.
Idaho. Shida yako nini Beatrice?
Mimi nimekuwa miaka 3 nikiwa naumwa uti wa mgongo na alafu imeambukiza mwili wote kuwa na maumivu.
Okay.
Yeah.
Uti wa mgongo umeleta maumivu kwenye mwili mzima.
Ndiyo.
Baada ya maombezi, kwa muda gani umeteseka na tatizo hilo?
Imekuwa miaka 3 sasa.
Miaka 3 sasa. Baada ya kuombewa nini kimetokea?
Mimi kwanza naweza sema sikukuwa ninajua kama kuna ibada yoyote.
Sawa sawa.
Sister yangu yuko hapa ndani akanitumia message akasema unafanya nini? Njoo. Nikasema mbona huku nielezee hiyo wakati yote. Basi nilianza kusikia mahubiri nikiwa kwa simu na mpaka nimefika hapa kwa dakika kidogo umeita watu wakuje. Na mimi nikasema nilipokuwa njiani, imani ya mtumishi wa Naamani ilimfanya apone.
Hallelujah.
Na mimi katika jina la Yesu Kristo naenda huko, naamini nitakuwa na ushuhuda wangu. Na
Baada ya maombi ikawaje?
baada ya maombi nasema kwa imani Mungu atatenda.
Aha, yale maelezo uliyokuja nayo si unayasikia, unayafeel tena kwenye mwili wako?
Amen. Maumivu ndiyo inaenda inapungua, yanaisha kwa jina la Yesu.
Yanaenda yanapungua. Yesu yaishe sasa hivi katika jina la Yesu. Haya, jikague kama yameisha. Kimbia, endelea kunyosha mgongo wako, inama, inuka. Yaani ungeweza kubiringita hapa ningefurahi zaidi. Kimbia, run, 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 jikague. Ehe, ehe. Kitu gani ambacho kwa huwezi kubeba, labda huwezi kufanya? Hakuna kitu kizito hapa bebe, hamna. Njoo. Muda unakimbia. Niambie, simama, stop wewe. Niambie. Unamshukuru Mungu.
Yes.
Nataka uthibitishe Mungu akifanya anafanya kwa ukubwa. Mungu abahatishe.
Nasema kwa imani ninapona.
Sikilizeni wanangu, Mungu akikuponya anakuponya kweli. Yaani unakimbia, unaenda, unapika, unakula, no more pressure, na makorokoro haya ya kichawi yanangoka kabisa.
Amen.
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 Huko nilikotoka kwenye state watu wamepona hasa. Sina mashaka na uponyaji wako.
Amen.
Labda wewe uko na mashaka na uponyaji wako mwenyewe, lakini mimi sina mashaka. Katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu akupe urudi tena kuja kushuhudia kanisa hili katika jina la Yesu. You are free.
Amen.
Njoo. Njoo tena mwingine. Naam. Jina lako na unatokea wapi?
Sorry. Na mimi naitwa kwa jina la Kaka Bazile. Nilikuwa na shida ya mgongo.
Okay.
Namaliza masiku nilipitaka kwenye hospital. Dokta, yani niliwahi kutembelewa kubebewa kale kagari kakubeba wagonjwa.
Okay.
Kufika pale nilikuwa nashindwa kutembea. Wakanipatia vidonge, lakini ikafika wakati nikasema toka leo naacha kunywa hivi vidonge. Lakini maumivu yalikuwa yanaendelea mpaka hizi siku. Hapa kwenye nilisikia kwa ajili ya
Maombezi.
kutokana na maneno ulikuwa unatamka, nilipokuwa pale kukiti nikasikia
Sawa. Chini. Kitu.
misonga inapiga kwa hapa kwenye mgongo, nikasikia kabisa napona.
Hallelujah, hallelujah.
Kwa kifupi ni kama mgongo kabisa siusikii tena.
Jamani, makofi, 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 makofi.
Ndio
Amelisikia neno kwenye kiti. Kitu kikashuka kikaachia kilichokuwa kimeshika. Mpaka sasa hivi anasema asikii maumivu yoyote.
sikii maumivu kabisa.
Hospitalini wameshindwa wazungu, Yesu ameweza.
Yeah. Ndio.
Kwa jina la
La Yesu.
umepewa anointing oil hapa.
Hakuna.
Waambie wanaohangaika na mafuta hawa.
Tumfuate Yesu.
Yes.
Yeah.
Ujumbe umefika. Yesu na akuponye kabisa. Uzima uwe permanently kabisa kwako katika jina la Yesu. Unaishi Boise hapa?
Naishi hapa.
Asante sana. Ubarikiwe. Tuendelea kutoa ushuhuda hapa. Njoo. Njoo. Makofi, kimbia tuone watu hebu tia zoezi hapo kidogo. Hebu tia zoezi kwanza. Ehe. Ehe. Twende tena. Njoo kimbia hapa. Inama kidogo, upige push up kidogo watu waone. Jamani, makofi na vigelegele. Naam, jina lako nani?
Jina langu Deba Ndaura, natokea Kongo, lakini hapa ninakala kumenidiana hapa.
Unatokea wapi? Hapa hapa unakaa wapi? Aha, hapa hapa Boise. Tatizo lako nini mzee?
Shida yangu nilikuwa na wakati nilitokea Afrika, nilikuwa sikiaka mugulu yangu ilikuwa regeaka.
Amen. Sasa kwa sababu ya
Wakati inaregea nilienda ku dokta, dokta anasema shida hii inatokana mgongo. Hivi inapenda bafanya bapasulia mgongo. Sasa bakafanya operation ku mgongo. Sasa nilipona ile mugulu ilikuwa regea ilipona. Lakini sasa ninasikiaka ngali mgongo inaanja inaluma sana wakati kama ninatumika Ninatumika kazi mingi, ninasikia mgongo inalumaka sana.
Baada ya kuombewa hapa nini kimetokea?
Eh?
Inama. Inama. Kwa jina la Yesu inuka. Inama tena. Inuka. Inama tena. Aha, inuka. Yesu naye mtumikia kuponya kabisa mgongo, usikurudie tena. Uwe free kwa jina la Yesu. Kimbia, inama tena hapa. Inuka. Twende, muda umekwisha. Makofi na vigelegele. Wewe uliyebaki, safari nyingine, muda wetu umekimbia kidogo. Asante sana. Baada ya hili,
After this,
niwashukuru sana.
thank you so much.
Ilikuwa niwepo hapa Boise kwa siku 3 ama 4.
I'm here in Boise for 4 days or 5.
Lakini tumeshaongea na mchungaji mwenyeji, safari ijayo tutakuja tena wakati mwingine.
We've already planned with Pastor another.
Kwa sasa tutakuja kanisa hili hili la Boise hapa.
We're going to be here again.
Mchungaji tumeshazungumza maliza, Mama Penina yuko pale na yeye atakapopanda hapa atazungumza haya kama ni sahihi au sio sahihi.
He's going to plan again.
Lakini sasa hivi naelekea Arizona.
Right from this, I'm going to go to Arizona.
Watu wa Arizona unaonitazama,
For people in Arizona,
Jumamosi na siku ya 6 na siku ya Mungu niko hapo.
Saturday and Sunday, I'm going to be in Arizona.
Watu wa North Dakota, baada ya Arizona nakuja kwenu.
For those in North Dakota, after that, I'm going to come after you.
Nimebakisha state 2 tu.
There's only 2 states.
Hujachelewa.
You are not late.
Kama hujaja hapa, tukutane Arizona
If you are not here, we can meet in Arizona next week.
next week. Amen.
Amen.
Asante kama ujumbe umekufikia.
Thank you if the message has touched your heart.